Naam, wale ambao wanaosumbuliwa na uchawi na wachawi ambao sasa wanawaandama katika shughuli zao kwa namna moja ama nyingine, basi ukisoma dua hii kwa nia moja na kwa yakini, basi utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasambaratisha wachawi na uchawi wao utarudi kwao. Sawa ndugu yangu? Lakini D ni kwamba kuvunja kesi mahakamani. Endapo wewe una kesi mahakamani, mtu amekusingizia mambo mabaya, mtu amekusingizia vitu vibaya, mtu ambaye amekuwekea, kwa maana amekuwekea tu kesi ambayo haina mbele wala nyuma, lakini sasa ikafikia hatua anataka kupeleka mahakamani. Sasa wewe sasa wataka sasa kuvunja ile kesi, ukifika huko, yani mkaambiwe kesi yenu kaitatulieni nyumbani kwenu, sawa, kwa maana ile kesi haitoendelea ukiisoma dua hii. Lakini sio hivyo peke yake, kuwasambaratisha maadui. Endapo hii dua utakapoisoma kwa yakini na ikhlasi kwa ajili ya kuwasambaratisha maadui, basi maadui hao watasambaratika kwa namna moja ama nyingine, watake wasitake, watasambaratika. Wewe ambaye unasumbuliwa na maadui, wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi, wewe ambaye unasumbuliwa na watu wabaya wanaotaka kuharibia maisha yako, hii ndio silaha yako sasa ya kushikana nayo. Lakini sio hivyo peke yake, kuwahamisha F maana yake kuwahamisha watu wabaya katika mji, kijiji, mtaani na nchi. Kwa maana sasa wewe kuna jirani yako mbaya, au jirani yako unamuona sasa mtundu, jirani yako ana uchawi anafanya, jirani yako anakusumbua. Sasa wewe wataka kumhamisha sasa atoke katika sehemu yako, mbaki salama. Lakini usifanye dua kwa kumdhulumu mtu, fanya kama kweli umeonewa kweli kweli. Sawa ndugu yangu Muislamu? Basi isome dua hii, utaisoma utaratibu wake, ukisoma nitakueleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini sio hivyo peke yake, kazi nyingine inayofanya dua hii ni kuwasomea maharusi na eneo la harusi. Maana yake wale watu ambao wanataka kuingia katika harusi, ili sasa uwakinge, unatakiwa uwasomee ili mbaya hata kama anataka kufanya ubaya wake, sawa, usiweze kufanya kazi katika muda ule ambao sasa wao watakuwa wanaweka ubaya. Sawa, watu ambao wanaingia katika harusi wanakumbana na mitihani mingi katika harusi zao, lakini pia adui anaingia katika sehemu hiyo ya harusi, kwa maana kuja kuleta tu ufisadi kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa kama ukisoma dua hii, adui hana ujanja wa kuingia katika sehemu hiyo. Sawa ndugu yangu? Lakini sio hivyo peke yake, kumsomea mwanamke au mwanaume ambaye amekaa muda mrefu bila kuoa au kuolewa. Kwa mwanaume ambaye sasa yeye amekaa muda mrefu, sasa imefikia sasa mpaka nywele nyeupe zinatoka katika ndevu zake au katika nywele zake, hajapata mchumba na hana uwezo wote wa kuoa, basi ukimsomea dua hii, basi inakuwa kwake yeye inamuwepesishia kazi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kudra zake. Lakini pia kama kuna mwanamke binti yako ambaye amechelewa sana kupata mchumba, hapati mchumba, ifikia hatua sasa mwanamke abaleka, lakini bado tu wakati wa harusi yake wala hajakaribia, wala hakuna mchumba aliyekaribia pale kuja kumuoa, basi Mwenyezi Mungu anajalia kwa uwezo wake na kudra zake kupata kuolewa huyo binti. Lakini sio hivyo peke yake, kuwasomea watoto wenye ufahamu mdogo. Kuna watoto ambao wakienda madrasa hawashiki, wakienda shule hawashiki, kwa maana wao sasa wamekuwa mazumbukuku wa mwisho. Sasa unataka wale watoto wako wawe wasomi, unataka watoto wako sasa wawe alim, sawa. Sasa utakachokifanya wasomee dua hii ndugu yangu Muislamu. Lakini sio hivyo peke yake, jini yeyote mbaya anayesumbua, kwa ajili ya kutaka kumuondoa jini yeyote mbaya anayesumbua, yani jini kamuingia ndugu yako anateseka kwa namna moja ama nyingine, na ni mbaya na anamsumbua kweli kweli, huna ujanja wa kufanya, basi ujanja wa kufanya, fanya hii dua, msomee hii dua, huyo jini atapata cha mtema kuni na atatoka katika mwili wa mgonjwa, atake asitake. Lakini sio hivyo peke yake, mikosi iliyokupata katika maisha yako wewe, kama una mikosi iliyokupata katika maisha yako, fanya jambo hili haliwi, nataka kufanya jambo hili haliwi, kila jambo unalotaka kulifanya halikui. Kwa sababu gani? Mikosi imekuandama katika maisha yako. Sasa wataka kuifungua ile mikosi yote kuiondosha katika mwili wako, tumia njia hii, utaona ajabu kwa jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufanyia wepesi. Lakini nuksi mbalimbali na ndoa na kazi, nuksi mbalimbali zinaondoka. Ndoa kama huna ndoa utapata ndoa, na kazi kama ulikuwa huna kazi utapata kazi kwa kusoma kwako dua hii. Hii inaitwa Yasin al-Maqbul fi Qada'il Hawaij.
Usicheze ndugu yangu Muislamu, kuwa makini kunisikiliza. Lakini sio hivyo peke yake, kutaka mchumba, yule ambaye sasa anataka kutafuta mchumba apate, kwa maana kuna mwingine hela anazo, lakini anakwenda kutafuta mchumba anakosa, kwa maana hapendwi, hapendwi, hapendwi. Sasa ukitaka wewe kupendwa upate mchumba kirahisi, tumia njia hii, sawa. Lakini sio hivyo peke yake, la mwisho ni kuvuta riziki ya mchumba, yani kuvuta riziki sasa, kwa vuta wale mchumba aje mwenyewe, waje wenyewe kukutafuta. Wewe unatafuta, sasa atakuja mwenyewe kukutafuta kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa namna ya kufanya, ndugu yangu Muislamu, namna ya kufanya ni kutafuta bukhuri. Bukhuri sasa utatafuta sandarusi, ubani, uvumba, kibiriti upele, chumvi ya mawe, maganda ya mayai, maganda yale ya mayai, na pilipili manga na karafuu na halikiti.